Tanga na umepoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya Yanga. Kwa ujumla mchezo
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game salama. Natakiwa ushukuru kwa lolote lile, zuri baya ulipokea. Tumecheza mechi yetu leo, tumepoteza. Sio kitu kizuri, lakini tumepoteza. Nikiri, mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Ukifanya makosa utaadhibiwa. Tumefanya makosa ya kurudia rudia, Yanga wakayatumia. That's the football. Sasa mimi kama mwalimu tena kufanya kazi, lakini kuna mazuri ambayo yamefanyika, tumeyaona, tena kufanya kazi mazuri zaidi. Samahani sauti yangu mbaya kidogo. Lakini yote kwa yote nakubaliana na matokeo, tumeshapoteza. Nimpongeze mwalimu, congratulations coach to win that game today. Kwa hiyo nikubali na matokeo, sina zaidi ya kuzungumza, zaidi ya kusema nimekubali na matokeo. Bila mchezo wa makosa, ukicheza na watu ambao wako vizuri kichwani, wakigundua unafanya makosa kurudia, watakuadhibu. Hata sauti yangu naona imepotea, shauri ya kutafuta mawasiliano nao. Na nimwambia fanya kosa la kwanza tumefunga, fanya kosa la pili tumefunga, kosa la aina hii limetukosa. Kwa mimi kama mwalimu nabeba lawama. Mimi kama mwalimu nabeba kwa sababu ndio ansara. Makosa yanafanya wachezaji wangu na nakubali.
Na ikizingatiwa kwamba leo unaruhusu mabao 3 katika safu ya beki ambayo haijakuwa consistency.
Nimekiri kwamba central defender wangu afanya makosa ya kurudia, kwamba ni dhaifu na makosa yametendeka. Sasa nataka nikujibu nini? Wale wafanya makosa na wachezaji wangu mimi tena ya kurudia, nimekiri. Sasa labda nikwambie nitoe jibu gani ili uridhike? Swali zuri, swali zuri. Labda mjue niko kwenye muda wa kutengeneza timu yangu. Nimeibomoa sana timu yangu na nimewajua. Kwa hiyo tuvute subira. Mwalimu wake ni mechi. Kwa hiyo kucheza mechi ndio unajifunza. Kwa hiyo nimejifunza kwenye hilo. Nisamee sauti yangu mwisho itakuwa sauti itoke. Siwafanyii makusudi, lakini nisamee sana. Ndio nishasema kumzungumzia Nondo ni mchezaji wa Yanga. Si Maria Costa. Si mchezaji wangu tena, lakini mchezaji mzuri na amecheza vizuri.
Sawa mwalimu.